Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali.
Kwenye uchaguzi mkuu kuna kitu kinaitwa, kwa sheria ya uchaguzi, kuna kitu kilizaliwa kinaitwa maadili ya uchaguzi mkuu. Wakati anaanza kutengenezwa walikuwa wanasema haya maadili haya ni ya hiari, ni nyinyi wenyewe kuadhibiana, kuwekana sawa, kushauriana. Yapite maadili ya vyama. Wenyewe vyama ndio mtahusika navyo. Lakini kumbe ulikuwa ni mazingaombwe na deception. Ilipokuja kwenye utekelezaji, dola ilichokuwa inakifanya, kama ni kampeni za urais, inahakikisha kuna wagombea urais wanagombea sio kwa minajili ya kufanya kampeni, kwa sababu hawafanyi kampeni za maana, ila wanagombea ili wapate haki chama chao, kwa sababu kimesimamisha mgombea urais, chama chao kinapewa haki ya kuwa na mwakilishi kwenye kamati ya maadili ya taifa. Kwa hiyo kisha kuwa mgombea urais 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea, hivyo vyama vinakuwa vingi, havifanyi kampeni nyingi kubwa sana. Sasa chama kimoja kikikutuhumu kuwa umekiuka maadili, kinaitwa kikao pale. Kinaitwa kikao cha watu ambao hawafanyi mikutano mingi ya kampeni, lakini wanaamua sasa kwa kura hatima ya wale wenye kufanya mikutano. Na bahati mbaya wanakuwa manipulated, wanatumika, wanaanza kupitisha uamuzi, tumewazuia kufanya kampeni, tumewazuia kufanya hiki, tumewazuia kufanya hiki. Haki zinazuiwa. Sasa mfumo ule ule ambao wameutumia kwenye uchaguzi wanataka kuuhalalisha na kuuhamisha kwa kisingizio cha maoni ya wadau, kuupenyeza kwenye sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake, kwa hicho wanachokiita vyama kuadhibiana, ili baraza la vyama likae. Katibu mkuu wa Chadema amefanya mkutano mahali fulani, ameikosoa serikali kwa namna fulani kwa niaba ya wananchi, ametamka tamko fulani la kisera. Chama kingine kinaandika malalamiko kwa baraza, katibu mkuu wa Chadema amekiuka haki yake ya kufanya mikutano ya hadhara. Alafu wanaitana, wanakaa, wanajadiliana, watu ambao hawafanyi mikutano kwa wingi, hawazihitaji kwa ukamilifu wake hizo haki, wanaamua kutoa adhabu. Kwa sababu hiyo sasa katibu mkuu wa Chadema apigwe marufuku kwa miezi kadhaa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa lile lile zuio la mikutano linahamishwa na kuletwa kwa utaratibu mwingine. Mtego huu na mazingaombwe haya na deception hii sisi wengine tunaiona. Sasa na nyinyi wazee, kwa hazina yenu ya hekima na busara, mkiona ninachokisema kwamba kina mantiki, tushaurini chama kwa uzoefu wenu, kwa uzee wenu, chama kichukue hatua gani? Na baada ya kulisikia na hili nalo, mimi binafsi, nafsi yangu, dhamira yangu ikaniambia kwa kweli tulikuwa sahihi kutokwenda, kwa sababu tungehesabika na sisi tumehalalisha huo udhalimu na hiyo dhulma. Kwa hiyo nihitimishe, ndugu zangu, sisi pamoja na yote yanayotusibu na yote yanayoisibu nchi yetu, pamoja na viongozi kutokubali kukiri upungufu uliokuwepo, matatizo. Maana hata tabibu unatibu ukishakubali kuna ugonjwa, ukishajua aina ya ugonjwa. Pamoja na kutoshughulikia mizizi ya matatizo, vyanzo vya matatizo, sisi upande wetu bado tunasisitiza tuko tayari kufungua ukurasa mpya kwa nchi yetu. Lakini ili tufungue ukurasa mpya, tunachokisisitiza sisi viongozi, tukutane Ndio maana sisi kwa kutambua ukweli huo wa kihistoria na haja hiyo ya kufungua ukurasa mpya, Mwenyekiti Freeman Mbowe alikuwa wa kwanza kumwandikia barua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2021, na rais alijibu kupitia barua ya tarehe 16 Aprili 2021 ombi la Mwenyekiti Mbowe na Chadema la kukutana na kufanya mazungumzo na rais. Kupitia mkutano huu wenu wazee, naomba kuwahakikishia tu kwa niaba ya chama, dhamira yetu kwa kufungua milango ya mazungumzo iko pale pale, na tunatoa mwito kwenye mamlaka na nyinyi wazee waelezeni wazee wenzenu kwamba ili kufungua ukurasa mpya tukutane kuzungumza, tutajua yapi tunakubaliana, yapi hatukubaliani, yapi tunaweza kwa pamoja kutazama maslahi makubwa ya nchi, kwa sababu Chadema ndio chama ambacho ndani ya katiba yetu ina itikadi ya nguvu ya umma, People's Power, ina falsafa ya nguvu ya umma, People's Power, ina itikadi ya mrengo wa kati. Ndani ya ile itikadi ya mrengo wa kati kuna misingi 12, 10 na ngapi ya mrengo wa kati. Msingi mmojawapo ni kwamba Chadema kinaamini katika siasa zilizo juu ya chama zenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa. Tunapoyasema haya, tunasema kwa maslahi ya nchi yetu Tanzania, sio maslahi ya Chadema peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu, rai hii tunairudia tena na tena, na nawatakia heri katika kongamano hili la kujadili rasimu ya sera ya wazee. Lakini kwa kuwa kwa kauli mbiu ya BAZECHA, Baraza la Wazee ya Chadema, wazee ni hazina ya hekima na busara, muyatafakari mambo haya niliyoyasema na mtupe ushauri wenu wa haraka sana kupitia wazee wale senior citizens miaka 60 na kuendelea. Mtafakari kwenye caucus yenu, mtushauri, na sisi tutatafakari kwenye vikao vya kikatiba vya chama, na hatimaye tutatoa mwelekeo unaostahili kwa chama na kwa taifa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Gilly Bonny Online TV.